Naomba usinisaliti. Nakupenda. Basi ngoja nikakuletea mara moja. Sawa.
Neema.
Abe.
Sasa vijana wangu,
Ndio mzee.
Nimewaiteni hapa. Lengo la kuwaiteni hapa ni kuwaeleza habari za ule mlima wa Mizenga Tumbi.
Ndio mzee.
Yaani huu mlima wetu sisi tulikuwaga tunautumia vizuri sana.
Ndio.
Ulikuwa hakuna tatizo kabisa. Kama kipindi hichi tulikuwa tunaenda kufanya matambiko, lakini yametokea matatizo kabisa kabisa. Sasa nimewaita hapa.
Ndio mzee.
Tufanye mpango twende kwa mtaalamu. Sasa nimewaiteni hapa ili niwaambie kwamba tujiandae, kwa sababu ule mlima wetu umeshaharibika. Tuende kwa mtaalamu akatutengenezee kabisa. Kwa hiyo sasa,
Ndio mzee.
Nataka hapa mjiandae, tupange tunaondokaje kwenda kwa mtaalamu.
Ndio.
Na waamini sana vijana wangu. Ona vijana wangu.
Ndio mzee.
Sasa anzeni kujiandaa. Wewe ujiandae mapema, usichelewe.
Sasa
na wewe kajiandae upesi, maana wewe unapendaga kulala sana kule kwako.
Sawa mzee.
Ufanye hivyo. Hao wengine sina wasiwasi nao kabisa.
Wewe mzee ujiandae.
Kijana wangu, hilo wala usio na wasiwasi. Mimi hapa sina maandalizi mengi. Wala usio na wasiwasi kijana wangu. Mimi hapa nafika kutoa tu huu msuli basi safari tunaondoka.
Sawa kabisa.
Sawa.
Basi sawa mzee, ngoja sisi tukajiandae.
Sawa kabisa.
Wakuru, wafalme wote, kuna shida kubwa sana. Mizenga Tumbi imevamiwa Wakuru. Niliwaambia watakuja wenyewe, wako njiani wanakuja, wanafika muda si mrefu kwa ajili ya kuhitaji kutatuliwa shida walizonazo. Mizenga Tumbi haitonisumbua mimi. Mizenga Tumbi. Mizenga Tumbi.
Odi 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 odi. Odi odi.
Tumbi. Piteni huku.
Pita huku, pita huku. Kapa. Kaeni chini. Puliza hapa, puliza kwa nguvu. Puliza hapa, puliza kwa nguvu. Hapa ni kwa mganga Maganga Ochi, hapa mmefika, lakini lazima mtimize masharti yote. Puliza hapa, puliza kwa nguvu. Puliza mzee, puliza kwa nguvu, puliza. Kibonge, Kibonge, puliza hapa, Kibonge, puliza kwa nguvu. Shida zenu nimezijua toka mwanzo, mnatoka nyumbani mnakuja.
Sawa kabisa.
Swala hili jana mmelijadili la kuja hapa kwangu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Taarifa zenu nilizipata.
Kabisa kabisa.
Swala hili mmelijadili. Sasa niko tayari kwa ajili ya kuwasaidia, ila niambieni zaidi, lipi ambalo linawatatiza?
Tumekuja mtaalamu.
Ndiyo.
Huko kijijini kwetu kuna shida.
Mizenga Tumbi hiyo.
Mizenga Tumbi inasumbua kijana. Inasumbua sana mtaalamu. Sasa tumekuja hapa tunataka utusaidie. Tumekuja na vijana wangu. Kuna shida sana. Sasa hivi mambo hayaeleweki kabisa. Tunaomba tusaidie mganga.
Tiba mmepata.
Sawa.
Na yote hayo yanatokea yanahitajika yaweze kutibiwa.
Sawa kabisa.
Sasa
ndio
jambo kubwa na muhimu la kufanya, nendeni katika mlima ule wa Mizenga Tumbi, kafanyeni matambiko. Sasa nawapeni maagizo hapa wote, mkawe mabalozi wazuri huko mnapokwenda.
Sawa.
Ule mlima una shida, yaani ule mlima una tabu Kama msipozingatia hayo, yatatokea mambo makubwa sana mlimani.
kabisa kabisa.
Nendeni mkawe mabalozi wazuri huko mnapokwenda.
Sawa.
Wewe mzee, nakupa habari hii.
Sawa kabisa.
Waongoze hao vijana.
Ndio.
Lakini kawape taarifa watu wote huko.
Sawa.
Wasiende mlimani.
Sawa.
Na kama wakienda mlimani wasije wakavunja masharti ya huko.
Sawa.
Kama wakivunja masharti ya huko, yatakayowakuta kwangu wakirudi na mimi nimekwisha.
Sawa mganga, sawa mganga, nimekuelewa.
Zingatieni hayo yote.
Sawa.
Zingatieni kwa umakini.
Sawa kabisa.
Mnaweza mkaenda.
Sawa.
Mnaweza mkaenda. Mizenga Tumbi, Mizenga Tumbi, Katumbie. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Mizenga Tumbi. Wakizingatia hayo mambo yote watakuwa salama.
Chafu bwana, tumechoka.
Mshaji tulia bwana.
Sikiliza. Mbona mnanimwagia maji dakika za mwisho na nyinyi?
Oa Meliki, sikia nikwambie. Unajua hapa hivi na enjoy sana. Ila sasa nini? Siku moja tukija kwenda mlimani kule maana tuka enjoy.
Mzenge Tumbi kule.
Eh. Mambo yatakuwa fresh kinoma yani.
Yaani kuna vitu inabidi tukajifunze.
Unajua mazingira kweli yako poa, kwanza kuna quality yani wa hali ya juu yani, unajua?
Ha?
Sema naye mazingira ya chuo Eh.
Kauli natingishika hiyo.
Oa, pampu pampu chapu mwanangu tuondoke, si unajua muda wenyewe uruhusu.
Utatumbukia, angalia. Chapu basi. Itabidi nitoke niende kwa mzee. Kana naye niongee naye. Maana kaka vipi?
Safi vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa. Mbona kama una wasiwasi, shida nini?
Si ndugu yangu.
Eh.
Nilikuwa naulizia kwa mzee Masenta ni wapi?